Mimi ninachowaomba wananchi wangu wale wote wenye sifa, basi tuende kujiandikisha ili tuweze kutumia nafasi yetu ya kidemokrasia vizuri, kwa sababu nafasi hii inapatikana mara moja kwa miaka 5. Tumie fursa hii vizuri ili tuweze tusijutie baadaye, tuwe na amani kwamba kiki tulichokifanya. Kwanza tumetumia fursa ya kikatiba, lakini pia nafsi zetu zitafarijika kuwachagua viongozi tunaowapenda ambao watakaotusaidia katika maendeleo ya nchi yetu na maendeleo ya maeneo yetu husika.
Sana ndugu mtangazaji. Mimi niendelee tu kuwahimiza wananchi wetu wa mji wa Mbulu, wakati ni sasa wajitokeze kwenda kujiandikisha kwenye vituo vya kujiandikishia. Wasisubiri mpaka mwishoni. Kwa sasa tumebakiza tu siku 4 tuweze kukamilisha zoezi letu ifikapo tarehe 20. Wengi wamezoea itakapofika mwisho basi ndio wanajitokeza kwa wingi, lakini ni vyema basi watumie hizi siku zilizobakia 4 waweze kujitokeza, waweze kujiandikisha, waje kupata fursa ya kupiga kura ifikapo tarehe 27 mwezi wa 11, kwani tunajua kabisa kupiga kura ni kutimiza haki yao ya kikatiba. Kwa hiyo wasipoteze fursa hii muhimu kwa ajili ya kuchagua viongozi watakaokuja kuwaletea maendeleo. Wasisubiri kuchaguliwa, bali na wao wana nafasi ya kuchagua viongozi ambao watakuwa kamilifu, watakaowaletea maendeleo. Asante.
Asante sana ndugu mtangazaji. Kwanza nitajikita katika kauli mbiu mbili za muhimu sana ambazo tumekuwa tunatembea nazo. Ya kwanza ni kauli mbiu ya kwetu wenyewe wana Mbulu ambayo tunasema kwa pamoja tukaijenge Mbulu yetu. Kwa kupitia kauli hiyo, hebu kwa pamoja tujitokeze twende tukajiandikishe tayari kushiriki uchaguzi wa serikali za mitaa. Lakini kauli mbiu nyingine ni hii ya uchaguzi. Tunasema serikali za mitaa ni sauti ya wananchi. Kwa kama ni sauti ya wananchi, mwananchi ni wewe, ni mimi, ni yule pale. Twendeni tukajiandikishe ili sasa tukafanya uchaguzi wa viongozi katika level ya serikali za mitaa, kwa sababu wao ndio sauti yetu ya kutusemea katika masuala ya maendeleo, miradi mbalimbali, kero zilizopo kwenye maeneo yao. Wao ndio sauti kama viongozi wetu ambao tunaenda kuwaweka, tunaenda kuwachagua waweze kufikisha sauti hii katika serikali ili wapate huduma. Kwa hiyo wito wangu ni huo, kwa kutumia kauli mbiu hizo na hasa ya kwa pamoja Mbulu tuijenge, hiyo naiona imesheheni kabisa, na tukienda ikasheheni zaidi, basi hebu tukajiandikisha kwa wingi haswa, ili kauli mbiu yetu ishibe, ionekane kweli wana Mbulu tuna umoja wetu na kwa pamoja tumekwenda kufanya tendo la kujiandikisha tayari kwa uchaguzi. Kwa upande wa hali ya usalama, hali ya usalama katika wilaya iko shwari. Vyombo vya ulinzi na usalama vimeendelea kusimama imara na kuangalia kuhakikisha kwamba kila mwananchi na mali zake zina usalama kwa muda na wakati wowote. Matukio yanayotokea hapa na pale madogo madogo ni ya kawaida katika jamii na yameendelea kudhibitiwa na tumeendelea kutoa elimu ili watu waweze kuishi kwa amani na utulivu. Asante sana mtangazaji.